Hamisa Mobetto alionekana akiwa anauchunga mzigo wake kwa ukaribu zaidi. Hii hapa ni video ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto, mwanamitindo ambaye alikuwa na mume wake Aziz Ki ambaye ni mchezaji mpira wa Yanga, wakiwa wanapiga picha na shabiki, lakini kama Hamisa Mobetto hivi akaingilia kati akaweka mkono, bwana hebu sogea hivi, kwamba akiwa anamtoa yule shabiki kwa sababu kama alikuwa amemsogelea sana mume wake, akasema hebu sogea pembeni kidogo. Je, unajua kama hii pia inaleta tafsiri katika mitandao ya kijamii kwamba mbona hasa Hamisa hata hafanani na huyo shabiki, kwamba Hamisa ni mkali zaidi, lakini wabongo tunawajua bwana, inawezekana ana kizizi kidaa kidogo, Azizi aka sio maneno yangu, maneno ya wabongo, lakini all in all ni kwamba abiria, chunga mzigo wako. Hii hapa ni video ya Hamisa akimuonesha akiwa na anaonesha wivu wa wazi kwa mashabiki zake juu ya mume wake Aziz Ki.
Oh, eh, oh. Abiria wote chunga mzigo wako. Eh, oh, oh, oh. Ukibugibugi itakula kwako. Eh.
E bana, tunaona mziki wa Singeli unazidi kupata mileage nchini Tanzania. Tunamfahamu Dogo Paten, eh? Dogo Paten bana amekuwa akiondoka sana TikTok na vingoma ngoma vyake, yani anaweza kama unaikumbuka Salio ya Mario aliifanyia kitizi kidogo akaondoka, akapewa interview nyingi sana.
Nashukuru nimejua kisa salio, ngoja kwanza nitafute hela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute hela. Sungesema kisa na nafanya ngosero, sungesema kisa ndo nafanya ngosero.
Na sasa hivi sasa kuna ngoma kaifanya na Zuchu na pamoja na Pablo walionekana wakisikiliza studio. Pale kwenye caption Zuchu akasema sasa basi nampa remix Dogo. E bana, wewe unaona itakuwa vipi hapo Dogo Paten x Zuchu, kwamba hii ngoma ikifanyika ikimalizika, hebu angalia tu kwanza iko kionjo afu niambie.
Twende. Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Iyo yote najitetea sababu napanga kinoni, ila fande sio kama nauza, mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya lobali fande nimesingiziwa. Aya, afande legeze kamba ili niweze kukupanga fande, yote sababu ya mchumba. Aya.
Hii ngoma ikifanyika ikamalizika, je, inaweza kafunika ngoma kama Mapenzi Hisia ya Dogo Mshizo?
ST Bongo, nyumbani kwanza.